Wa kwanza wana neno kwa wingi. Neno la Mungu ndiyo kweli, na kweli ukijua inakuweka huru. Wana wa wanawake wa saba, wacha nikupe utofauti. Wana wa wanawake wa saba hawana neno, lakini wana chakula chao. Chakula, chakula. Bwana asifiwe. Kumbe nikikupuliza hivi uanguke huko. Sasa hii inamaanisha ni chakula. Lakini nikikomanda kenye nakusumbua ushuhuda Mungu akupatie. Hiyo ni neno la Mungu inazaliwa. Bwana asifiwe. Ukitaka kushinda shetani anytime, neno la Bwana likae ndani yako kwa wingi. Haleluya. Kama hutaki kupofushwa macho na wewe unakuwaga na macho naona, neno la Bwana likae ndani yako. Kama unataka kujitetea popote unatembea, neno la Bwana likae ndani yako. Sasa kenye imefanya dunia imekuwa confused. Mungu alikuwa anaongea na watu, siku hizi watu wanasema Mungu haongei na sisi. Kwa nini Mungu ameacha kuongea na wazaliwa wako wa kwanza? Ni kwa sababu wamekuwa changanya changanya. Sema changanya changanya. Utapata leo ako kwa wana wa wanawake wa saba. Ameangushwa hapo, amepiringika, nothing happened. Same same. Akikuja kwa baba mwenye uwezo aseme baba nisamehe, nimerudi tena. Baba anasema mzaliwa wangu wa kwanza, ninakupatia haja ya moyo. Praise the living God. Unatarajia baba mbinguni akufanyie sarakasi, akupe chakula kama hiyo, unapata hata hakuna. Unasikia? Enda zako kwa amani, imani yako imekuponya. Praise the living God. Nasema ndio mwenye ameniambia tu imani yangu imeniponya, amenisaidia kweli. Sasa result ninakuja kumwambia kweli Mungu amekuponya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Praise the living God. Haleluya. Sasa masaa imefika, mtu hatajua mzaliwa wa kwanza na hatajua watoto wa wanawake wa saba. Hapa ndipo dunia inakuwa confused. Na kile naomba mtoto wa Mungu, kile naomba mbele za Mungu na ndiyo kiu ya haja moyo wangu, ni kwamba kupatikane na watu wengi watakaosimama kwa ajili ya Bwana. Sio kusimama tu kusema Yesu ni Bwana, kusimama kuspread the gospel, kutangaza kuna Mungu mbinguni, kutangaza kuna Mungu anayeishi. Hallelujah. Praise the living God. Hey, yani utendakazi ongezeke, yani vipawa viongezeke, yani huduma ziongezeke. Ninasema huyo Roho wa Bwana akukalie. Bwana apewe sifa. Ambaye hatutaona wanawake wa saba watoto wao wakiendelea kusana kila siku baada ya siku, na wazaliwa wa kwanza wamekaa wakisema usinipite. Yesu ameshapita, kuinuka na kumfuata. Bwana apewe sifa. Praise the living God. Yesu ameshapita. Watoto wa wanawake wa saba kwanza upate hapo kwenye vumbi, taoga na vumbi hapo mwili yote. Kiamka asubuhi, sasa ndio unaweza kupeza mapirito na mapanado juu maumivu isiyo na mwisho. Sema magonjwa si sehemu yangu. Bwana apewe sifa. Praise the living God. Kumbe ni kwa sababu ya ndengu tu ndio hiyo cheti uzaliwa imepeanwa kwingine. Kenye imebaki sasa inakuwa ni wacha niruke pale, wacha niruke. Naruka kwa watoto wa wazaliwa wa wale wanawake wanapoteza hata ile neema ulikuwa nayo. Sasa ndio totally deep confusion inaingia. Cheti cha uzaliwa wa kwanza imeshauzwa kwa chakula cha tumbo ya siku ngapi? Chakula cha tumbo sio ndengu tu yenye unakula, ni kitu chako cha thamani. Ni kama mtu akwambie kaa nyumbani leo niende nikuombe. Haleluya. Kuuza cheti chako cha kwanza ni kwamba nani? Yesu alishatuambia kuna pembe moja itakuja inuka, na hiyo pembe pia iko na watoto wake. Anasema atakuja sema, kama mimi ni mtumishi wa Bwana, wacha moto ikuje ianguke mbele yako ni huyu. Alafu kinywa chake kitanena kinyume na Mungu, na atakwambia huyo Mungu nimenena kinyume naye, wacha niitishe moto kutoka kwake na uone. Na ataitisha moto na itakuja. Akwambia huyu Mungu hafai kitu. Praise the living God. Kumbe hivi ndivyo.
Cheti cha kwanza kinauzwa na kuingizwa roho ya mizaha ku take over. Na hapa sasa ndipo chanzo cha mambo kutokuwa. Bwana asifiwe. Praise the living God. Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa Mungu tunaweza fanya hiyo, lakini tukiona inafanyika tunaambia Mungu hapana, tuweke hii kando, alafu tupatie ile ibada. Alafu nasema ai, mimi kama hajafika akanigusa, ai, hiyo hata sikuwa nime. Kumbe hivyo ndivyo amekurushia. Na hata kwa hiyo fadha yako ukitoka utapata mambo imebadilika. Ndio unajua haya, kumbe aliniambia ukweli. Kweli. Praise the living God. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Na akakuumba ili umjue zaidi na akutendee mema zaidi. Praise the living God. Job 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kuanzia hapo mema itakukujia. Hallelujah. Kwa hivyo ni nani aliumbwa na Mungu ahangaishwe? Hallelujah. Sema the law of firstborn. Hallelujah. Firstborn ni mtu ambaye kuna neno ambayo ameitoa kwa Biblia na ameiweka ndani yake. Aonapo mlima huitaja lile neno na kusema, Baba, kwa ajili ya neno lako hii haifanyiki. Inaitwa unatumia uzaliwa wako wa kwanza. Hallelujah. Praise the living God. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hebu angalia na mimi katika neno la Bwana. Joel 2 verse 25 and 26. Joel 2 25 and 26. Nasema jina la Yesu libarikiwe. Nasema jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la nguvu na jinsi napenda jina la Yesu. Jinsi napenda jina la Yesu. Jinsi
Jinsi napenda
jina la Yesu. Jina la nguvu ni haleluya, ni haleluya, haleluya, ni haleluya, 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 ni haleluya. Oh, jina la nguvu. Haleluya. Anasema hivi Joel 2:25, ukifika hapo sema amen. Read it louder. 1 2 3 read.
The Lord says, I will give you back what you lost, the firstborn, the hope of workers, the captivity. It is I who send this great destroying army against you.
Haleluya. Kuna jeshi imetumwa mbele yako. Kuna jeshi imetumwa mbele yako. Haleluya. Je, kuna jeshi limetumwa mbele yako? Iko ama hakuna? Je, kuna jeshi limetumwa kando yako? Je, kuna jeshi imetumwa mbele na nyuma, upande na upande zako? Bwana apewe sifa. Jeshi la Mungu limetumwa mbele yako. Kama hakuna sema amen. Oh, basi liko. Nami nitawarudishia nini? Hiyo miaka iliyoliwa na nini? Na nzige, na nani? Na parare, na nani? Na madumadu, na nani? Na tunutu. Haleluya! Kwa ajili ya jeshi langu kubwa iliyotuma mbele yao. Praise the living God. Kwa hivyo wakati mtu amepoteza firstborn wake, Bwana apewe sifa, ama uzaliwa wako wa kwanza, unajua unaweza sikia mtu anasema hii, nani anafanyaga kazi mahali fulani, ama nani anafanyaga biashara mahali fulani, hapo anataja jina lako. Sasa tuseme umeenda kutembea kwa kijiji, haleluya, alafu nasikia he, nani si ununulie sukari, ama Uninunulie mkate ama uninunulie credit kenye ataitisha. Au nasikia hii. Unajua Mungu amenibariki sana. Shika hii. Chukua pesa. Nampatia. Haleluya. Napea kwa moyo wako mzuri isiyo na uchoyo unapeana. Kwa moyo wako mzuri usiokuwa na chuki unapeana. Kwa moyo wako mzuri unajua Mungu anasema tubariki mtu akituomba tupatiane. Achukua. Kumbe ule mwenye amekuomba na mia ngapi? Sasa unajua anataka kumaliza ufirstborn wako. Nia yake imeshamwelekeza firstborn. Ufirstborn lazima imalizwe hapo. Wakati unapeana kwa uzuri, kwa moyo usio na uchoyo, kumbe yule amekuja na nia mbili tofauti. Sasa wewe hujui, wewe si malaika ujue nini mtu anakupangia. Ile yenye unampea anatenga na zingine, anajua hii imebeba spirit ya fulani, hii imebeba spirit ya mtu fulani, hii ndio yenye nilitoa kwake. Sasa semi ni pesa yangu, hii ni yenye nilitoa kwake, kwa hivyo ni pesa yake, hiyo imebeba spirit yake. Sasa angalia vile watu wanauzaga firstborn yao very easily. Haleluya. Na sisemi usipeanage. Ni right yako wewe kama mzaliwa wa kwanza kimungu kupeana kama uko nayo. Utachukua, shika. 2 2 2. Sasa unajua umepea mtu pesa ama umempea hiyo kenye umempea ama umempea nguo. Unasikia hii ni yake. Haiti ni yangu, maana spirit yake ita take over hapo immediately. Anasema ni yake. Sasa wakati inaenda kwa madhabahu zingine unasikia hii ni yake. Ikiwekwa kwa hiyo altar, mwenye alileta aonekane, mwenye ilitolewa kwake ndio inaonekana, kwa sababu jina ni hii ni yake.